Hii ni sehemu ya 9 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Ndumba. Mtunzi anaitwa Hansi Marcelini. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Simulizi hii itakujia hapa katika YouTube channel yetu ya Simulizi Mix kila siku za Jumatano pamoja na Jumapili. Lakini kama utahitaji kwa haraka zaidi, lipia shilingi 4000 tu kwenda simu nambari 0677 062 012 na utatumiwa katika WhatsApp yako. Mimi naitwa Felix Mwenda. Sehemu ya 8, kama nakumbuka vizuri, tulisha pale ambapo familia ya Hasani wakati iko ndani inajiuliza ni nani alienda kugonga katika chumba cha Hasani. Ghafla kuna hodi ilisikika. Walipouliza, alisikika mzee Makuka. Kilichoendelea niko nacho hapa katika sehemu hii ya 9. Dula mara baada ya kumaliza kushonea mwili wa Mwazani ndani ya viroba vile, alianza kukokota mwili ule kutoka pale nje. Mohamed aliita vile kwa akiwa anaendelea kuburuza tu mwili ule. Oya, fungua mlango basi nakuja. Mohamed alifungua mlango. Uko wapi mwamba? Washa tochi basi. Mohamed alichomoa kurunzi aliyokuwa ameweka mfukoni mwake alipokuwa ameizima, akaiwasha kurunzi ile. Ndipo alipofanikiwa kumuona Dula akiwa anaburuzia sakafuni kitu kilichopo ndani ya kiroba. Akamsogelea na kisha kusaidiana naye hadi walipofanikiwa kufika nje. Oya, sikia sasa. Dula alianzisha mazungumzo mara baada ya muda mrefu kupita wakiwa kimya tu. Tuyajenge basi. Tunyanyue basi alafu niweke begani au sio? Mohamed akaiweka kurunzi yake chini na kisha kusaidiana na Dula kunyanyua mzigo ule. Walifanikiwa kuunyanyua juu na kutoa begani mwa Dula. Chukua chipe basi kwa nyuma ya mlango hapo. Alizungumza vile Dula huku akiwa anazianza hatua kuondoka katika eneo hilo akiwa na mzigo wake begani, jasho lilikuwa linamvuja si haba. Mohamed alinama. Aliponyanyuka na kurunzi, akazianza hatua kuingia ndani alipokuwa ametoka na chepe mkononi mwake. Akashikilia kome kufunga mlango ule. Akaanza kuzipiga hatua kumfuata Dula kwa nyuma huku kurunzi akiwa anaimulika chini ili kuwasaidia kuona njia. Mara baada ya mwendo mrefu, hatimaye walifanikiwa kufika kule ambapo walikuwa wamepanga kumalizia safari yao. Sasa tunachimba hapa, alizungumzia vile huku akiwa anaonyesha sehemu ambayo ilikuwa imetawaliwa na nyasi. Bila kupoteza muda, Mohamed alianza kuchimba mara baada ya kuikabidhi kurunzi mikononi mwa Dula. Aliendelea kuchimba huku akiwa anapokezana mle ndani ya kiroba. Wanaume wale waliodhani kwamba walikuwa wamemfungia Mwazani, hakuwa na dalili yoyote iliyokuwa inaonyesha mtu aliyoko ndani yuko hai. Hali hiyo ikazidi kuaminisha kwa 100% kwamba Mwazani kweli alikuwa amefariki dunia. Wanaume wale waliendeleza tu azima yao huku wakiwa wanaangazia macho yao huko na kule, kila walipokuwa wanakumbana na taharuki ambayo inaonyesha. Waliendelea tu na azima yao huku wakiwa wanatazama macho yao huko na kule, kila walipokuwa wanakumbana na hali ambayo ilikuwa haionyeshi utulivu. Lakini mara baada ya kuona kuna jambo lolote baya, walikuwa wanaendelea kuchimba tu. Mara miale ya radi ilianza kumulika katika eneo hilo, ishara kwamba muda si mrefu mvua inaweza kunyesha. Na kweli kufumba na kufumbua, manyunyu ya mvua yalianza kuteremka katika eneo hilo. Yalikuwa ni manyunyu ambayo muda mchache baadaye yakazalisha mvua kubwa iliyoanza kulishambulia eneo hilo. Oya mwanangu, inatosha basi, Dula alizungumza vile kumulika kurunzi kumwelekezea Mohamed aliyekuwa ndani ya shimo akiwa anarusha mchanga nje. Mohamed aliacha na kutoa mikono yake nje na kuomba msaada mara baada ya chepe kulitupa kwa nje. Dula alimsaidia Mohamed kutoka ndani ya shimo lile kwa kumvuta mkono wake. Bila kuchelewa, wakauokota mwili ule na kisha kuingiza ndani ya shimo hilo. Walianza kufukia kwa kupokezana chepe bila kujali mvua iliyokuwa inalowanisha miili yao, na muda mchache baadaye wakawa wameshamaliza tayari. Oya sasa mwanangu, na payback siri yetu sisi wawili yani, Dula alisisitiza vile mara baada ya kukamilisha zoezi hilo. Na ina noma mwanangu, ila sikia mwanangu, leo mimi sitaweza kabisa kulala kwangu, twende getoni kwako basi, Maana ya mambo hayo unaweza kujikuta unalala na mzuka hadi asubuhi. Unafikiri mbele ya bangi kuna mzimu wote unaweza kukusumbua? Piga bangi zako kadhaa, funga mlango, lala. Hapana mzee, sio kwa leo. Dula alizungumza vile kwa akiwa anazianza hatua kuondoka katika eneo hilo ambalo mvua ilikuwa inaendelea kunyesha tu. Nyumbani kwa Hasani, mle ndani kulizuka taharuki kwa watoto kuanza kupiga kelele za vilio huku akiwa anajikimbiza kwa mama zao mara baada ya kumwona Tabu katika hali ile. Hebu keleleni basi. Na mke wangu vipi bwana wewe? Hasani alipaza sauti yake kwa nguvu kuwakemea watoto wale waliokuwa wanapiga kelele ndani ya nyumba ile. Akanyanyuka pale chini akimwacha mke wake akiwa bado katika hofu. Mume wangu anaenda wapi? Usiende bwana, alizungumza vile mkewe kwa sauti ya chini iliyokuwa inatoka kiuoga. Hasani hakujali sauti ile ya mkewe, alizipiga tu hatua kuelekea mlangoni ambako kule ndiko kulikokuwa na mtu aliyekuwa na gonga aliyekuwa amejitambulisha kwa jina la Mzee Makuka. Watu waliganda wakiwa wanamtazama, walikuwa wanaonyesha hali fulani isiyokuwa na utulivu kabisa. Aliufikia mlango, alifungua. Mara baada ya kufungua tu mlango ule, macho yake yaligongana na macho ya Mzee Makuka aliyekuwa amesimama mlangoni. Alikuwa anamulikwa na mwanga wa tatu. Alijawa na tabasamu mzee yule. Unasemaje mzee? Hassan alimuuliza swali hilo huku akiwa anamtazama kwa uso uliofura kwa hasira kweli kweli. Mzee aliongeza tabasamu usoni mwake kabla ya kuzungumza. Watanzania watu gombani bwana. Watanzania sisi tumejaliwa upendo. Habari ya saizi, habari ya asubuhi, usiku, mambo ndo salamu ambazo tulitunikiwa na waasisi wetu. Hebu mzee zungumza haraka bwana, unanipotezea muda hapa. Mzee Makuka hakuzungumza lolote zaidi ya kuangua kicheko tu. Hasani alibaki akiwa anamtazama kwa hasira, akiwa anatamani amzabe hata kibao. Hivi we mzee wewe, hivi kidogo mo kichwani mwako nyaya zimechubuka chubuka eh? Alizungumza vile Hasani kwa akiwa anatekeleza ishara ya uchizi katika vidole vyake. Unajua kijana, unaweza ukaishi katika hii dunia lakini usijue lengo la wewe kuwepo katika hii dunia. Lazima utambue lengo lako ni lipi la wewe kuwepo duniani kijana. Makuka alizungumza vile huku bado usoni mwake akiwa amejengwa na tabasamu pana. Unamaanisha kitu gani? Ni bora hata umekuwa mwenye kiburi usiokuwa na hekima. Utajua tu maana ya yote ambayo unayozungumza muda si mrefu. Muda si mrefu nasema. Makuka alizungumza vile kwa kurudia rudia maneno yake ambayo alikuwa anazungumza. Hasani alibaki kimya akiwa anamtazama tu usoni, bado uso wake akiwa ameukunja kwa hasira vile vile. Ghafla umeme ulikatika. Hasani alitoa mguno ule huku akiwa anajaribu kuyafunua macho yake kujaribu kutazama ndani mwake. Lakini wapi, hakuna lolote aliloweza kuliona zaidi ya giza tu lililokuwa limekithiri pamoja na masikio yake kupokea kelele zilizokuwa zikipigwa na watoto ndani mle. Wakubwa walikuwa wanaotuliza tu watoto wale. Hasani hakutaka kabisa kusubiri tena. Aliamua kurudi nyuma kusudi aingie ndani. Alianza hatua zake kwa umakini kupita mlangoni kusudi aingie ndani. Ghafla alikutana na kitu mithili ya ukuta na kumsababisha maumivu makali sana katika sehemu za mbele za kichwa chake. Alitoa kelele za maumivu huku akijirudisha nyuma na kuibinya binya sehemu ile ambayo alikuwa amekutana na ukuta kwa kutumia mkono wake wa kuume kupunguza maumivu. Mara baada ya kufanya vile kwa muda, aliamua kuendelea na safari kwa kuiruhusu mikono yake iweze kupapasa kwenye ukuta ili kusudi kuweza kutafuta mlango wa kupitia, lakini hakuweza kuona. Kila alipokuwa anazidi kutafuta mlango wake wa kuingilia ndani, ndivyo alivyokuwa anajikuta akiwa anaenda umbali mrefu zaidi bila kuona mlango wala njia yoyote ya kutokea. Ukuta! Toka lini nyumbani kwangu kukawa na ukuta mrefu kiasi hiki? Alijisemea vile Hasani huku akiwa amesimama. Mapigo ya moyo wake yalikuwa yanamwenda kasi kweli kweli. Hata sasa zile kelele zilizokuwa zikitokea ndani mwake hakuweza kuzisikia tena. Akajaribu tena kuipapasisha mikono yake, lakini bado hali ilikuwa ni ile ile. Alikuwa anapapasa ukuta tu. Akajigeuza nyuma kule ambapo alikuwa amemwacha mzee awali. We mzee Makuka, mimi nasema sihitaji michezo yako. Naomba uachane kabisa na hiyo michezo kabla sijakufanya kitu kibaya.
Alizungumza vile Hassan kwa jaziba sana, huku akiwa anaamini maneno yake yatapokelewa na mzee huyo, lakini kimya. Wa mzee Makuka wewe, aliita tena kwa jaziba, lakini bado ilikuwa kimya. Mara masikio yake akaanza kuzipokea sauti za makofi zilizokuwa zikisikika kwa mbali. Akatulia na kutegesha masikio yake vizuri kuweza kusikiliza. Hazikupita hata dakika nyingi, macho yake akaanza kushuhudia moto uliokuwa umebebwa kwenye mienge ukiwaka. Alizidi kuyakodolea macho yake kutazama kule ambapo moto ulikuwa unatokea. Kadri moto ulivyokuwa unazidi kusogea alipo yeye, ndipo naye pia alivyokuwa anazidi kuwaona watu wenye mionekano ya kuogofya wakiwa wamebeba ile mienge iliyokuwa na moto. Na hata ule mwanga wa moto ulipozidi kumulika katika eneo hilo pia na kufukuza giza lililokuwa limetawala awali, ndipo Hassan akajikuta yuko kwenye eneo la makaburi lilikuwa limezungushiwa kwa ukuta mrefu sana. Akajikuta akiwa anaguna tu kwa mshangao. Alibaki amedoa tu na kujiuliza amefikaje fikaje katika eneo hilo, wakati mara ya mwisho alikuwa mlangoni akiwa anazungumza na mzee Makuka mara baada ya kumfungulia mlango. Watu wale walifika katika eneo hilo na kusimama kando kando ya kaburi moja lililokuwa limefukuliwa huku akiwa anachomeka mienge yao ardhini. Wanaume wanne waliobeba sanduku na jeneza wakapita mbele na kwenda kulitua pembeni ya shimo hilo la kaburi. Hasani bado alibaki akiwa ameyakodoa macho yake tu asielewe ni kitu gani. Hasani bado alibaki ameyakodoa macho yake asielewe ni mazishi gani yaliyokuwa yakifanyika muda ule wa usiku. Lakini bado akiwa katika mshangao ule, akaupata mshangao mkubwa zaidi ya ule wa awali mara baada ya macho yake kutua kwa mama mmoja ambaye alikuwa anaonekana miongoni mwa watu wale. Huyu si mama yake Furugu jamani, alijisemea vile kwa kustaajabu, huku akiwa anaendelea kuyakodoa macho yake kumtazama yule mama. Alikuwa anatoa maelekezo kwa wanaume wale waliokuwa wamebeba lile jeneza. Wakati bado akiwa anaendelea kushangaa tu kule, akapata mshtuko mwingine mara mbili zaidi ya ule wa awali. Ilikuwa na mara baada ya kukutana na sura ya mtu mwingine aliyekuwa anamfahamu. Hadi huyu, aliendelea kustaajabu huku bado akiwa anaendelea kumkodolea macho. Naam, alikuwa ni dada wa kazi wa nyumbani kwa Furugu. Hassan aliganda akiwa anatafakari kitu, na mara baada ya muda ndipo akaamua kuvaa moyo wa ujasiri, akazipiga hatua kusogelea pale ambapo kulikuwepo na lile kaburi. Alizipiga hatua za tahadhari sana na kufanikiwa kufika eneo hilo. Watu wale wala hawakuonyesha dalili zozote za kushughulika naye. Aliyatoa macho yake mara baada ya kukutana na msalaba ulionakishiwa kwa maandishi makubwa. Aliganda akiwa anayasoma tu maandishi hayo moyoni. Sandra Andrew Francis amezaliwa tarehe 3 Agosti mwaka 1985, amefariki tarehe 14 Septemba mwaka 2018. Ina maana kwamba Sandra amekufa? Alianza kujiuliza maswali huku akiwa anageuza uso wake pembeni na kuweka kama vile anafikiria jambo fulani hivi. Aliporudisha uso wake kuutazamisha kwa watu wale, alimwona mzee Makuka aliyesimama kando ya jeneza hilo huku akiwa anautazamisha uso wake uliojaa tabasamu upande ule ambao alikuwepo yeye. Baada ya kumzika huyu, naomba na yule mwenye kiherehere kama chupi la malaya afuate. Makuka alizungumza vile huku akiwa ananyosha mkono wake wa kuume kuelekezea kule ambapo Hasani alikuwepo. Watu walinyanyua nyuso zao kuangaza kule ambapo alikuwa amesimama Hasani. Hasani alishtuka sana na kuanza kurudi nyuma huku akiwa ameyatoa macho yake pima. Wakati akiwa anafanya vile, ghafla akajikuta mguu wake mmoja unakanyaga ardhi sehemu ambayo ilikuwa imeoza. Akafanya haraka kunyanyua mguu wake ardhini pale, lakini kumbe alikuwa amechelewa. Mkono usiokuwa na ngozi hata mmoja wenye mifupa mitupu ukajichomoza katika ardhi ile na kushikilia mguu wake kwa nguvu. Akawa anahangaika tu kutoa mguu wake katika mkono wa kiumbe yule. We baba Mrisho, vipi? Sauti laini ya mke wake iliyotoka kwa mshangao ikapenya katika masikio yake. Alikurupuka Hasani. Akajikuta akiwa anatoa mgono kwa mshangao mara baada ya kumwona mkewe aliyekuwa akimvuta mguu hapo awali akiwa anamtazama. Vipi baba? Mbona unataka kutupiga na miguu yako? Kulikoni tena? Mke wake alimuuliza vile Hasani huku akiwa anamtazama kutokea miguuni mwake. Bado Hasani alikuwa mwenye bumbuazi akiwa anatazama tazama tu katika eneo hilo.
Hakuamini kabisa alipojiona yupo juu ya kitanda chake, huko pembeni akizipokea sauti za pumzi kutoka kinywani mwa kijana wake akiwa na ufaidi usingizi. Mama Mrisho, kuna kitu gani kinaendelea hapa? Akajikuta akiwa anauliza swali hilo kwa mshangao. Ina maana leo hutaki kula? Ndio unalala hivyo hivyo mpaka asubuhi ifike? Amka ukale bwana. Kwani nilitoka hapa kitandani? Uende wapi sasa? Pia ninashangaa na kupigisha story, kumbe umeshaangusha gari muda mrefu. Na hata zile habari za mganga hata hujamalizia. Hassan aliyatoa macho yake kumtazama mkewe kwa mshangao sana, aliyekuwa anajiandaa kunyanyuka pale kitandani. Hebu ngoja kwanza, alizungumza vile huku akiwa ananyanyuka na kumzuia. Nini? Tabu aliuliza vile huku akiwa anamtazama Hassan kwa mshangao. Zinduna kuja kukuita hapa? Alikuja. Simliniita na mimi mara baada ya kufika kule sebuleni. Saa ngapi? Hamna bwana. Alikuja kuniita mimi nikapakua chakula ndo nikaenda. Kwani si tulikuwa tumeshakula chakula tayari? Na alivyokuja kukuita si tulishangaa kwa pamoja, chakula gani tena ambacho anatuitia wakati tulikuwa tumeshakula tayari, si ndio? Yaani utakuwa bado na mawengi ya usingizi wewe. Aliniita nikapakua chakula, lakini nilikuwa nimechelewa kidogo kurudi, ndio nikaja kukuta ukiwa umeshalala. Sasa tumekula chakula gani tena? Hebu twende ukale bwana. Alizungumza vile mkewe huku akiwa anajinyanyua na kuelekea mlangoni. Hasani akabaki tu na maswali kibao kuhusiana na swala hilo, wakati akiwa anamtazama mkewe aliyekuwa amefungua mlango tayari kwa kuondoka katika chumba kile. Lakini ghafla Hasani akawa amekumbuka kitu fulani hivi. Hebu subiri kwanza, alizungumza vile kumwelekezea mke wake huku akiwa ananyanyuka kutokea pale ambapo alikuwa amekaa kitandani. Tabu alisimama akiwa anamtazama tu mumewe. Hasani akazipiga hatua kuelekea pale mlangoni alipokuwa amesimama mkewe. Na vipi kuhusu kugongwa kwa mlango kipindi tuko sebuleni? Tulikuwa tunazungumzia swala la Zinduna kuja kukuita wewe. Mimi na wewe? Yaani sijaelewa kwamba mimi na wewe ndio tulikuwa tunazungumzia swala la kugongwa kwa mlango ama mke wangu. Sasa ina maana ukumbuki ama? Alizungumza vile Hasani huku akiwa anaonyesha kughadhabika. Hamna. Nashangaa pia kwa sababu wewe tangu nilivyokuacha humo ndani baada ya mimi kutoka kwenda kumsikiliza Zinduna, tukazungumza huko sebuleni, wewe narudi wewe umeshalala. Sasa nashangaa habari unazonipa. Kweli? Mke wake alijibu vile huku akiwa anavuta mlango. Hebu ngoja kwanza mke wangu. Mume wangu bwana. Na ni vipi zile habari ulizonipatia kwamba mzee Makuka alikutongoza? Tabu alijikuta akiwa na tabasamu kabla ya kujibu swali hilo ambalo alikuwa ameulizwa na mumewe. Kwa hivyo hilo ndo linakufanya upagawe, si ndio? Nijibu swali basi. Ndio tulizungumza dakika chache kabla ya Zinduna hajafika kunigongea mlango. Sasa imekaaje hapo? Mbona nakumbuka mpaka hapo Zinduna alipofika na baadaye ukamtuma mtoto kuja kuniita mimi? Nikaja tena sebuleni kukaa na nyinyi pale. Wote tukawa tunashangaa ilikuwaje Zinduna aje kugonga na yeye anakataa kwamba hakuja. Iweje useme sasa hilo halijatokea? Hebu vaa fulana kwanza ukale upate nguvu. Naona njaa mwana malegeza ndio inakusumbua sasa hivi wewe. Alizungumza vile mkewe huku akiwa anavuta mlango, na safari alifanikiwa kuondoka. Hasani alibaki mle ndani asielewe kabisa kilichokuwa kinajaribu kumtokea kilikuwa ni kitu gani. Akasogea kitandani na kukamata simu yake iliyokuwa katika eneo hilo. Alipokodolea macho yake kwenye simu ile kutazama muda, aligundua kwamba ilikuwa ni saa 4:19 za usiku. Alichukua fulana yake na kisha kulipachika begani mwake akiwa anajiandaa kuelekea sebuleni. Ghafla mlangoni kuna kiumbe kilitokea mara baada ya kutokea mlipuko mkubwa usiokuwa na madhara. Hassan aliyetoa macho yake huku akiwa anakumbwa na mshtuko mkubwa sana mara baada ya kukutana na kile kiumbe. Kilikuwa kimesimama tu kinamtabasamulia kwa tabasamu pana. Alikuwa ni mzee Makuka. Alikuwa amejifunga kanaki kiunoni kushuka chini huku kifuani akiwa amebaki wazi vile vile. Alikuwa mwenye tabasamu pana sana usoni mwake.
Akamuita Hasani. Hasani. Akamuita Hasani kwa sauti ya utulivu sana. Hasani. Hasani bado alibaki kwenye mshangao sana, asielewe kama alikuwa yuko ndotoni ama ilikuwa ni uhalisia. Hili ni onyo langu kwako la kwanza na la mwisho. Ukithubutu kurudi tena kwa yule mpumbavu mwenzako kule Chalinze, basi kitakacho kutokea kaburi lako ndo litakalo kusimulia. Sintokuvumilia kabisa. Alizungumza vile mzee Makuka huku akiwa anatoa macho yake kuweka uso uliokuwa umemaanisha kile ambacho alikuwa anazungumza. Hasani alibaki ametoa macho yake tu pia na kumtazama mzee Makuka. Alikuwa anazivuta na kupandisha pumzi zake kwa nguvu. Ghafla yule mzee alipotea pale pale. Muda ule ule mlango akafunguliwa. We mwanaume vipi? Mbona hauji kula? Nakusubiri wewe unajua. Mama Mrisho alizungumza vile huku akiwa anajitokeza kwenye mlango ule ambao ulikuwa umefunguliwa. Hasani akawa kama aliyegotushwa kutokea usingizini. Akajitoa haraka haraka pale ambapo alikuwa amesimama na kuelekea mlangoni kabla ya kutoka nje ya chumba hicho pamoja na mkeo. Akajitoa haraka haraka pale ambapo alikuwa amesimama na kuelekea mlango kabla ya kutoka nje ya chumba hicho akiwa sambamba na mkewe. Walitoka huku Hasani akiwa anaipachika fulana katika mwili wake. Alikuwa anaziendeleza hatua hatua kuelekea sebuleni, bado akiwa na wasiwasi mkubwa. Katika hospitali ya Muhimbili saa 5 asubuhi, Forogo akiongozana na mama mkwe wake walionekana katika korido za majengo ya Muhimbili wakizipiga hatua kuelekea chumba cha daktari mara baada ya kupigiwa simu ya wito. Mara baada ya hatua zile, walifanikiwa kufikia mlango wa chumba cha daktari aliyekuwa amewapigia simu, wakagonga kabla ya kufungua na kisha kuingia ndani. Macho yao yalitua ndani ya chumba kile na kumkuta daktari akiwa anamalizia kutoa maelekezo kwa mgonjwa. Na kumekuwa na mtu. Forogo alizungumza vile huku akiwa anaonyesha ishara ya kutaka kurudi nje. Piteni tu, piteni tu. Nishamalizana naye tayari huyo. Alizungumza vile daktari huku akiwa ananyosha mkono wake wa kuume kumwelekezea mgonjwa aliyekuwa ameketi kwenye kiti mbele ya meza. Mgonjwa alisimama na kunyosha mkono wake kuchukua ile karatasi kutoka mikononi mwa daktari. Aligeuka na kuondoka huku akiwa anawapatia salamu Forogo pamoja na mama yake. Akafungua mlango na kutoweka ndani ya chumba kile. Karibuni sana mkae. Daktari alizungumza vile kuwaelekea Forogo pamoja na mkewe kwa kuonyesha viti viwili vilivyopo mbele ya meza hiyo kwamba wakae. Forogo aliketi mara baada ya mama mkwe wake kuketi pia. Shikamoo mama. Daktari aliituma salamu hiyo akiwa anamtazama mama mkwe wake na Forogo. Marahaba baba. Mama aliitikia vile huku akiwa ameshikilia tama. Nadhani bwana Forogo leo hii ni mara ya pili tunaonana, japo kwa mama hapa inaweza ikawa ndio mara yangu ya kwanza kama sijakosea. Daktari alizungumza vile huku akiwa anawatazama kwa zamu Forogo pamoja na mama mkwe wake. Na mimi ni mara ya pili hii baba. Sema siku ile ulikuwa na haraka tu. Tulikuja kipindi ulikuwa unataka kuondoka. Aha, basi sawa. Mzee leo hajaja eh? Ndio. Ameenda kazini. Aha. Sawa sawa. Sasa kulikuwa na kitu nilikuwa napenda nizungumzie na nyinyi, kama mtanielewa itakuwa vizuri sana. Bwana Forogo, wewe ndiye mume wa Sandra? Aliuliza vile daktari huku akiwa anamtazama Forogo usoni. Forogo akatikisa kichwa chake kukubali kwamba yeye ndiye mume wa Sandra. Alikuwa anamtazama tu kwa makini daktari yule. Daktari aligeuza uso wake kumtazama mama mkwe na Forogo mara baada ya jibu hilo kutoka kwa Forogo mwenyewe. Na wewe ndo mama mzazi mwenyewe wa Sandra eh? Si ndio mama? Ndio baba. Daktari akaurudisha uso wake kwenye meza yake kulipokuwa na mafaili kadhaa. Akalinyanyua mojawapo na kulisogeza karibu yake. Akaanza kulifunua ndani yake. Forogo na mkewe walibaki kimya wakiwa wanamtazama tu kipindi akihangaika kufungua faili hilo. Sasa nimewaita hapa, imekuwa ni kama dharura hivi kuhusiana na hili swala la operation ya Sandra. Alianza kuzungumza vile daktari huku akiwa ananyanyua uso wake kuwatazama Forogo pamoja na mama mkwe wake kwa zamu. Akaendelea kuzungumza. Leo ndio siku ambayo mlitia saini zenu kwamba Sandra afanye operation. Na hiyo ikapitishwa na mimi mwenyewe kama daktari muhusika wa taasisi hii. Lakini Alisita kidogo kabla ya kuyameza mafunda kadhaa ya mate kinywani mwake na kisha akaendelea. Lakini nimesitisha operesheni hiyo. Furugo sambamba na mama mkwe wake wakayatoa macho kwa mshangao sana kumtazama daktari mara baada ya maneno hayo. Hawakuelewa kabisa ni kwa nini alikuwa ameamua kusitisha operesheni. Ikabidi wabaki kimya kumsikiliza mwenyewe ndipo atoe ufafanuzi wa kauli yake. Daktari akaendelea kuzungumza huku akiwa anautazama Furugo pamoja na mama mkwe wake katika nyuso zao kwa zamu. Mambo yaliyotokea masaa machache yaliyopita ndio yaliyosababisha nisitishe operesheni hii kwa mgonjwa. Aisi hapa sio bure. Kuna jambo nyuma ya pazia linaendelea, na msipochukua hatua za haraka mnaweza kumpoteza huyo mtu hivi hivi. Akaweka kituo na kuwatazama kwa zamu. Ni mambo gani hayo baba? Mama aliuliza vile kwa mshtuko sana huku akiwa anamtazama daktari kwa shauku. Daktari akazishusha pumzi zake kwa nguvu huku akiwa anarudisha mwili wake nyuma na kuegemeza mgongo kwenye kiti alichokuwa amekalia. Aliganda na kisha kurejesha pozi la awali. Hapa kuna mchezo wa kichawi unaendelea. Pia ni nguvu za giza. Nguvu za giza? Uchawi? Furugo na mama mkwe wake walijikuta wakiwa na hoji vile kwa pamoja. Ndiyo. Na tena bila shaka. Daktari aliendelea kuzungumza vile kwa akiwa anaegemeza tena mgongo wake kwenye kiti. Uchawi. Yaani uchawi ndo ile ajali ya bodaboda ama unamaanisha nini dokta? Mtaalam kama wewe unaposema mke wangu amechawiwa na nashindwa kuelewa dokta. Naomba nisikilize kwa makini sana bwana Furugo. Nadhani wewe ni daktari pia. Utanielewa vizuri sana ninachozungumza kuliko hata pengine nikumweleza mtu ambaye sio daktari. Alizungumza vile daktari huku akiwa anautoa mgongo wake kwenye kile kiti na kuegemeza mikono yake kwenye ile meza. Furugo na mama mkwe wake waliongeza umakini kumsikiliza dokta. Furugo anavyokuambia leo asubuhi kipindi naenda kumwangalia mkeo ili nijue maendeleo yake, nilikutana na kitu cha ajabu sana ambacho kimenifanya nigairishe hata ile operation. Alinyamaza kidogo na kuweka pozi huku akiwa anawatazama wateja wake kwa zamu. Furugo pamoja na mama mkwe wake nao waliongeza umakini zaidi kumsikiliza daktari. Mioyo yao ilikuwa imeshafunguka tayari kupokea taarifa ile ambayo daktari alikuwa anaitoa. Daktari akaendelea kuzungumza mara baada ya kuwa kimya kwa muda mfupi. Nimemkuta Sandra akiwa na mzima kabisa. Yaani hata ile sehemu ya nyonga aliyokuwa amekuja nayo jana, mifupa ikiwa nje kabisa, ilikuwa inaonekana iko vizuri kabisa. Lakini cha kushangaza, Sandra alikuwa analalamika tu maumivu yanamtambaa katika mwili wake. Dokta, unasema kweli? Ndio hivyo. Sasa kwa kuwauliza nyinyi, mnaona hapo kutakuwa na usalama kweli? Nikisema kwamba kuna nguvu za giza zinafanyika nyuma yake, mtaniona muongo? Nauliza kwa maana tuelewane hapo kabisa. Furugo aliacha mguno ulioonyesha kushangazwa sana, huku alikuwa anageuza uso wake kumtazama mama mkwe wake aliyebaki katika mdoazo mkubwa. Aligeuza uso wake tena kumtazama daktari kabla ya kufunua kinywa chake na kuzungumza. Tunaweza kwenda kumwona dokta? Ya, bila shaka. Ndilo lengo haswa la kuwaita ili mkaone hali halisi wenyewe. Daktari alizungumza vile huku akiwa anarudisha kiti chake nyuma tayari kwa kunyanyuka. Alisimama, lakini kabla hajafanya chochote mlango wa chumba kile ukafunguliwa kwa nguvu. Baada ya mwanadada aliyekuwa amevalia mavazi maalum yanayovaliwa ndani ya chumba cha upasuaji aliingia huku pumzi zake zikiwa juu juu kweli kweli. Watu waligeuza nyuso zao zilizokuwa zimejaa mshangao kumtazama yule dada. Sofia, kuna nini? Daktari aliuliza vile huku akiwa anamtazama kwa macho yaliyoonyesha mshangao maradufu zaidi ya ule wa Furugo pamoja na mama mkwe wake. Waka titopa kwenye chumba cha upasuaji. Upasuaji wa nani? Daktari akamkatisha yule dada. Yule mgonjwa wa tumbo uliye tuamrishe tu tumfanyie upasuaji kuondoa mkasi tumboni. Tumbo? Mkasi?
Mgonjwa gani huyo? Yule uliyetukabidhi faili lake asubuhi. Ni mgonjwa gani niliyowapatia faili asubuhi mimi leo, wakati mafaili yote mimi ninayo hapa? Daktari aliuliza vile huku akiwa anapekua pekua mafaili yaliyokuwa pale mezani mwake. Anaitwa Sandra Francis. Ati nini? Yaani mmemfanyia operation yule mama? Na tena operation ya tumbo? Daktari alishusha swali hilo huku akiwa anajitoa kwenye siti yake alipokuwa amesimama. Alianza kuzipiga hatua kuelekea upande wa mlango akionyesha kwamba amechanganyikiwa kweli kweli. Hebu tuende kwanza, alizungumza vile huku akiwa anafungua mlango kwa nguvu na kuelekea nje. Nyuma yake alikuwa anafuatiwa na yule dada aliyekuwa na mavazi ya kidaktari, kabla ya Furugo pamoja na mama mkwe wake nao pia kutoka mle ndani. Wakazianza hatua kumfuata daktari aliyekuwa anaziendeleza hatua za haraka haraka kumfuata Sandra kule ambako alikuwa amelazwa. Kilichoendelea niko nacho katika sehemu ya 10. Kupata mwendelezo lipia 4000 chap chap kwenda simu nambari 0677 062 012 ama chagua kusubiri kila siku za Jumatano pamoja na Jumapili hapa YouTube. Mimi naitwa Felix Mwenda.